One minute, one minute, tuswali, tuswali. Fa kufikia msikiti imefika.
Eh? Na huyu ni nani yawa? Huyu ni nani? Na mtu ameingia hapa ndani ya wewe Muislamu. Nini? Kwani umetumwa yawa?
Ni nini wewe mtu anaomba na usikiti?
Hey!
Unacheka nini?
Yaani wewe ndio umekuwa
Heshimu dini. Mtu anaomba alafu unapiga kelele ya nini? Ukishaona mtu ameinama hapo si anaomba. Hata hiyo kiherehere yako unacheka hapo.
Apenji, umekuwa Muislamu kutoka lini?
Pendi hiyo kicheko yako unacheka kama fala hapo. Mtu anaomba hapa unadhani mtu anafanya nini?
Akachela. Akijani kitu mbaya.
Jagani? Jagani? Mtu anaomba, heshimu dini ya mtu. The big question tuna ukishaona mtu anainama hapa ni Muislamu, mbona unakuja kumchukua?
Yaani pilau alawa, pilau ndio inafanya ukuwe Muislamu.
Hata kuniletea hiyo mdomo pilau gani? Kwani mimi naomba juu ya pilau? Mtu akibadilisha dini unaniambia nini wewe?
Chuma inaniuma.
Naomba hapa saa 10 za hii watu wanaenda msikiti alafu na acha kuniletea mdomo bwana.
Na hii kitu umetoa wapi? Hii kitu imekukaza tumbo. Si kanzu inafaa ikuwe free.
Usiniletee hiyo mdomo yako wewe. Unapata naomba hapa alafu unapanua mdomo hapa ati wewe huyu ni nani, huyu ni nani, unijui? Hujui kiuno yangu, hujui nyuma yangu.
Mimi sikuwa na kujua.
Hujui nyuma yangu, hujui mgongo yangu.
Kanzu imekata.
You don't love me, that's the reason. Because hujui hata nyuma yangu inakaa aje unacheka hapa.
Kanzu imekaza nyuma, yani nashindwa. Na huyu ni nani amekuja kujinyonga kwangu?
Usiniletee hiyo mdomo hiyo.
Avenji, yani umekula ugali na cabbage.
Saa hii ni mwezi wa Ramadhan, mtu anaomba hapa unakuja kupanua mdomo hapa unacheka. Unacheka nini?
Umekula ugali na cabbage.
Hata majirani wanajuanga nimelelewa tu mwende wazimu.
Umekula ugali na cabbage ukasema wacha nirudi kwa pilau. Eh, chakula jameni.
Si mambo na chakula, Waislamu wako na roho safi.
Eh.
Ukienda huko, si hata mimi lazima ni chakula. Sometimes maombi ya Kristo ikikataa, unajaribu Uislamu.
Nyama choma ni uliona venye nani na hii si ni kanzu ya unyongolo.
Siniletee midomo bwana. Unyongolo gani? Unyongolo gani?
Mwanangu, hii si ni kanzu ya Abdala. Ule Abdala.
Kanzu ya Abdalla inaweza nitosa.
Akinjaya.
Just try prayer, prayer everywhere. Dini, dini, kila dini.
Akinjaya ni kitu mbaya.
Ya Kristo ikikataa jaribu Uislamu. Ndio najaribu, mimi siko hapa juu ya chakula, unacheka hapo kama wenda wazimu.
Mi sijawahi jua mtu anaweza change dini juu ya pilau.
Mtu anaomba hapo unakuja hapa kuinterfere.
Pilau.
Why are you interfering?
Si unipe pesa.
Una interfere ya nini?
Nipe pesa niende ninunue hizo vitu nikupikie hapa.
Wewe usiniite mimi.
Ya. Na hivyo na si ndio hii unapasua nguo ya.
Mimi sasa hii naitwa Abdalla. Mimi nimepewa jina ya Abdalla. Na sijakuwa Muislamu Jacaranda. Mimi ni official. Acha kuniletea hiyo mdomo.
Nani amekupea hiyo jina?
Heshimu dini ya mtu. Unacheka nini? Unadhani wewe ni mrembo ukicheka? Your laughter is very boring. Boring. Hakuna kitu unacheka hapo.
Tumbo inaniuma ya.
Nairobi is survival for fittest. Mtu akibadilisha aende kwa mos. Mos watu wanyimi watu chakula.
Yaani jana, unajua hata mimi nilikuwa nashindwa. Jana nimekupata kwa nyumba ya Abdala. Sijawahi kukuona umeingia huko. Kumbe ulirarua mchele ukasema leo pia niyo.
Najaribu, hakuna mambo na chakula. Mimi najaribu tu maombi ifike. Kwa Kristo mapasta imekataa, nijaribu Uislamu, nijaribu Ramadhani.
Tumbo, tumbo.
Acha kuniletea mdomo, tumbo gani unaambia watu?
Na hii umetoa wapi?
Leta hii kofia, hata kutoa hii kofia na ni saa 10. What the hell do you think you are? Unacheka nini?
Nasi wanavaanga socks wakiomba.
Watu wanavaanga socks kwa mosque. Watu wanavaanga socks kwa mosque. Wewe uko na madharau kwa bwanako. Watu wanatafuta mabibi hapa nje, unadhani nini?
Na sasa ukipasua hii nguo ya Abdala, yeye atavaa nini?
Sio nguo, lazima uende na overall.
Si ungeenda ununue basi yawa. Si ungeenda tu ununue hiyo nguo yako.
Siniletee hiyo mdomo yako ya kiherehere mimi. Heshimu ndoa, heshimu ndoa.
Mtu akiamua aingie kwa Uislamu unakuja kuniambia hapa nini?
Yani pilau can do wonders. Pilau can do wonders.
Kama huwezi pika pilau, wewe mwenyewe huwezi pika pilau.
Nyama choma ya mbuzi. Haki hii ni nyama choma inafanya ugeuke ukuwe Muislamu.
Usinilete bwana.
Nyama choma choma. Nyama choma.
Unacheka nini sasa? What are you laughing for?
Umekula cabbage karibu imee.
What are you laughing for?
Karibu cabbage imee kwa tumbo yako.
Bana, mi usinidharau hivyo vile unaniona Lensa.
Ona venye umesweat.
Lensa, Lensa, Lensa.
Ah, ah, oh, mama.
Don't laugh at me like that.
Nipe pesa ni mimi ninunue cabbage.
Acha kuniletea mdomo mimi. Na sahii kwanza wewe unafaa ubadilishe kuwa Muislamu. Bwana yako hawezi kuwa Muislamu na wewe sio Muislamu.
Mi siwezi kuwa Muislamu juu ya pilau.
Hata sitima imepotea.
Siwezi kuwa Muislamu juu ya sitima. Uodwa. Ho!
Unafaa kuwa Muislamu. Kama huwezi kuwa Muislamu,
Siwezi badilisha dini juu ya chakula.
si mambo na chakula.
Mimi kama naenda kwa Islamu,
Sitima imerudi kwanza na Kenya Power wamefanya vizuri. Bwanako akishabadilisha dini, lazima ubadilishe dini.
mimi kama nabadilisha dini nabadilisha juu ya roho yangu imeniongea na mimi.
Hii Nairobi ni uchumi, kila mtu anabadilisha dini na uchumi.
Si eti nimeona Abdala, si eti ajua Abdala alikuwa nararua pilau jana, sasa unageuka wewe ni Muislamu unaingia mara moja.
Maombi ya Pastor Kanyari ikikataa unakuja kwa Sheikh Abdalla. Tunajaribu Sheikh Abdalla. Ndio hiyo. Hiyo ndio maisha ya Nairobi.
Jaribu jaribu Sheikh na Abdala, sio na hiyo mentality ya njaa.
Na mentality gani?
Jaribu na mentality ya Sheikh.
Are you mental? I'm mentally ill. I'm mentally ill.
Akia.
I'm mentally ill. Usinilete mdomo.
Ati sasa unadhani mimi unaweza ni convince umeenda ukaomba?
This is my house. I'm a man of this house. Why are you telling me?
I'm also a woman of this house.
Which woman?
Mimi.
Woman that cannot provide a little.
I cannot provide a little money.
Hata kidogo.
Koro, kama a man of the house anaenda kukula pilau juu ya njaa.
Pilau si ubadilike na uko na dera already.
A man of the house anabadilika
Watu wa Kenya Power pia nyinyi mkae, ndio maana mnamwagiwa sewage kwa ofisi. Mnapoteza sitima kwa nini?
Njaa ya pilau isikupeleke kwa Mkenya Power.
Kenya Power, KPLC, mnapoteza sitima mkirodisha. Kama sinilete mdomo nyinyi.
Hiyo kitu ni current ya stima.
Kwa current gani nakwambia lazima ubadilishe hapa msikiti. Lazima kama huwezi badilisha then go, go, go.
Si badilisha dini hadi ati niko wapi?
Do the do before the do does.
Niko wapi?
We divorce.
Niko wapi?
We divorce. Sana divorce paper.
So unaenda kuoa Amina. Unaenda kuoa Amina.
Nitaoa Muislamu. Adija mwanangu iwaleta mboso. Adija iwako na nyuma.
Na mamangu aliniambia, mamangu ananiambia njaa inafanya vitu za ajabu.
Wewe unavaa dera hapa na hujui kutengeza.
Na ndio hii nimeona. Njaa inafaa vitu za ajabu.
Oh, utamu wa uji ni kutengeza bakuli. Wacha niende Mombasa. Utaona mwanamke utamu wa uji ni kutengeza bakuli haya. Wewe unadhani mimi ni michezo? Uko na nyuma yako hapa nimekujengea, hujui kutengeza, utengezea bwana yako. Unaleta mambo ya dini hapa. Mimi ndio naishi hapa. I pay rent, I pay food. Lazima ugeuke Muislamu.
Na the big question nakuuliza, the big question. Ukipasua hii nguo ya Abdala atavaa nini?
Abdala mgani?
Mwenye uliomba.
Abdala mgani? Nadhani Waislamu ni watu wanawachana hivyo. Watanipatafutia job mzuri. Nitakuwa secretary. Secretary wa ofisi. Wewe unaniambia nini mdomo hapo? That is fallacy. Ukipata bwanako ameamua hivi, it is a matter of survival. Hii Nairobi huwezi kaa hivi. Ukipata sahii Waislamu watu wanakula tu. Niende huko mosque nakujanga na pilau hapa, hujawahi kula.
Nitafutie hijabu, nitafutie hijabu.
Wewe acha kuniletea mahijabu gani?
Jioni tuende tu sisi wote. Mimi sitakula kabichi na wewe unaenda kurarua pilau. Nitafutie hijab, niko na dera.
Unadhani hao watu ni wachoyo? Waislamu sisi ndio watu wa si wachoyo. Watu wako na roho safi. Food iko pale. Unga ya dola imejaa hivi, unga ya dola kwa gate. Oh, unasema ni what are you talking about? What are you talking?
Mungu Baba, ni pepe
Yeah. Chapa atapata. Chapa hivi ya unga ya dola.
chapede.
Chapete hivi, mpango hivi. Chapati imeshinda hata hii nyumba na height. Wewe unasema nini? Kila mtu. Wewe unapanua mdomo hapo ati oh, wewe ni Abdala, wewe ni Abdala. Ati wewe ni mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Mimi nimekuwa Muislamu.
Hadi nimeona una swali, hadi nimeona una swali.
Siku kuswali kwangu sio swali yako. You just do the do before the do. Hiyo ni fallacy unafanya. Bwana yako ndio maana mnawachwa kwa ndoa. Mtu akikwambia tufanye hivi tufanye hivi.
Yaani sijawahi cheka hivi.
Maombi ni Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Ukijaribu ya pastor ikikataa, kuja kwa Salem, Salem.
Muhammad.
Hii kitu inafaa ifike urefu yake ifike huku chini.
Yuko aje hiyo sio lazima.
Ni lazima.
Ni sio lazima. Unaniambia nini? Naongea na nini na mzaa ya mosque hata inaniwacha.
Na si unaenda kupasua.
Kama huwezi geuka Muislamu, urudi kwenyu ni Soba, Sobaland. Hata Soba kuna Waislamu. Siniambie mdomo. Natoka mosque nikienda job.
Yaani unakaa scarecrow.
Natoka mosque nikienda job. Siniletee mdomo mimi. Kwani unaniambia nini? Yaani mwanamke namwambia kitu hataki kufanya, unataki kufanya aje?
Yeah, the power of pilau.
Eh.
Hii ni the power of pilau.
Hakuna mambo na pilao. Hakuna mambo na pilao.
Hey, my poor husband.
Usiniambie mdomo mimi. I'm not poor. If I were poor, your behind would not be like that. Your behind will not be grow. Will not be grow. Usiniletee mdomo mimi. Wapi simu yangu? Kumbe nakaa na mtu hata hezi heshimu bwana yake. Unakaa hapo unaona naomba hapo, unaanza kuleta mdomo. Siangalie vile Uislamu itanipeleka. Ikinipeleka vizuri si tunabadilika. Ikikataa si nirudi kwa dini. Acha kuniletea.
Najua Ramadhani inaisha na unarudi tu kwa dini.
Usiniletee.
Ramadhani inaisha hivi mbio. Na si unipe pesa ya kuenda kununua cabbage.
Acha niende kibarua.
Eh.